Kila mtu anaweza kufanikiwa, japo sio kila mtu atafanikiwa kwenye maisha. Kwa sababu ili ufanikiwe kuna sifa unapaswa kujijengea kwenye maisha yako, na sifa zingine itabidi ujijengee kwa maumivu. Sio rahisi, inahitaji nidhamu kujenga sifa zinazoleta mafanikio. Katika siku ya leo naenda kukufundisha sifa 10 za watu wanaofanikiwa kwenye maisha. Jiangalie katika hizi sifa 10, wewe una sifa ngapi? Kwa sababu ili tujue kwamba utafanikiwa miaka ijayo au hautafanikiwa, tunaangalia hizi sifa. Je, hizi sifa za watu wanaofanikiwa wewe unazo? Na kama unazo, unazo ngapi? Kama unayo moja, unayo mbili, itakuwa ngumu kufanikiwa. Unahitaji sifa hizi zote au nyingi kati ya hizi ili uweze kupata mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Karibu sana bwana katika YouTube channel yangu. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa fedha niliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani Certified Financial Educator, na ni mwandishi pia wa vitabu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, katika siku ya leo kupitia YouTube channel yangu ninaenda kukufundisha sifa 10 za watu wanaofanikiwa. Jambo la muhimu, jiangalie, andika hizi sifa kwenye notebook au kwenye daftari lako, afu angalia katika hizi sifa 10, je, wewe una sifa ngapi ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Nikianza na sifa ya kwanza ya watu wanaofanikiwa. Watu wanaofanikiwa ni watu wenye maono na malengo kwenye maisha yao. Watu wanaofanikiwa ni watu wanaojua wanachokitafuta kwenye maisha, sio watu wanaoishi maisha ya kubahatisha, sio watu wanaoleo wanafanya biashara hii, kesho wanafanya biashara hii, kesho kutwa wanaenda kutafuta ajira. Ni watu wanaojua, wanajua kabisa kwenye maisha yangu nataka kitu hiki, na wanajua namna ya kupata wanachokihitaji. Swala si tu kujua unachokitaka, lakini unajua namna ya kupata unachokihitaji. Lazima wewe ujue. Wapo ambao wameumbiwa kuwa kwenye masuala ya muziki, wengine kwenye filamu, wengine kwenye biashara, wengine kwenye masuala mazima ya kilimo. Lazima ujue unachokitaka kwenye maisha. Clarity of purpose ni sifa kubwa ya watu wanaofanikiwa, sio watu wanaoishi maisha ya kubahatisha, sio watu wenye nomadic mentality. Sisi tunaelewana mpaka hapo? So hiyo ni sifa ya kwanza. Unataka kufanikiwa, kuwa na maono, kuwa na malengo, kuwa na picha ya baadaye ya namna unavyotaka kuwa, na tengeneza malengo, mkakati wa kufikia picha yako ya baadaye ya mafanikio unayotaka kujijengea. Sifa ya pili. Sifa ya pili ya watu wanaofanikiwa kwenye maisha ni watu wenye imani. Wanaamini katika uwezo wao, wanaamini katika ndoto zao, wanaamini katika timu yao, wafanyakazi wao. Je, wewe una imani? Kama hauna imani kwenye maisha yako, kama hauna imani kwamba na wewe kuna siku utafanikiwa, kama hauna imani katika ndoto ulionayo, kama hauna imani katika wazo la biashara ulilonalo, kama hauna imani katika timu, katika wafanyakazi na watu wanaokusaidia, itakuwa ngumu sana kufanikiwa. Sifa ya pili ya watu wanaofanikiwa kwenye maisha ni watu ambao wana imani, wanaamini kwamba kuna siku na wao watafanikiwa, wanaamini kuna siku watakuwa matajiri, wanaamini kuna siku watakuwa ma CEO, wanaamini kuna siku na wao wataongoza kampuni ya mamilioni ya dola. Una imani rafiki yangu? Sisi tunaelewana? Kama hauna imani ni ngumu sana kufanikiwa. Na nikwambie tu kuna strategy kama tatu au njia tatu au mbinu tatu za kufanikiwa. Mbinu ya kwanza, uamini. Mbinu ya pili, ujue njia za kufanikiwa. Mbinu ya tatu, uwe tayari kuziishi hizo njia za kufanikiwa. Lakini unaambiwa unapoamini unakuwa uko nusu ya safari ya mafanikio. Yaani unapo believe kwamba kuna siku nitafanikiwa, naweza kuwa CEO, na mimi naweza siku moja kuwa manager katika hii kampuni, naweza kuuza mauzo ya milioni 100 kwa mwezi. Ukiamini unakuwa ni nusu ya safari. Sifa pili ya watu wanaofanikiwa ni watu wenye imani. Je, una imani? Una imani kwamba na wewe umeumbwa kufanikiwa na kuna siku utafanikiwa? Au unaamini mafanikio ni kwa ajili ya watu wachache? Wewe umekuja kusindikiza watu wengine, wewe huwezi kufanikiwa. Sifa ya tatu ya watu wanaofanikiwa ni watu wanaochagua marafiki wa kuambatana nao. Watu wanaofanikiwa sio marafiki wa kila mtu. Watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanachagua kwa umakini ni nani awe karibu kwenye maisha yake. Hata kwenye mahusiano pia wanachagua kwa makini mtu wa kuingia nayo kwenye mahusiano. Ikiwa kila mtu anaweza kuwa rafiki yako kirahisi tu, ina maana wewe itakuwa ngumu sana kufanikiwa. Unajua marafiki au uhusiano unahitaji uwekezaji wa muda, uwekezaji wa fedha na kihisia pia. Lakini ikiwa wewe kila mtu tu anaweza kuwa rafiki yako, huwezi kuchagua kwa umakini, ina maana ni ishara kwamba haujitambui. Mtu anayejitambua kwenye maisha atachagua marafiki kutokana na purpose aliyonayo, kutokana na vision na mission aliyonayo kwenye maisha. Je, marafiki zako ni watu wa aina gani? Itaamua utafanikiwa au hautafanikiwa, kwa sababu sisi ni wastani wa watu sita wanaotuzunguka. Ikiwa marafiki zako watano ni watu wanaopenda raha na starehe, sahau kabisa swala la kufanikiwa kifedha, sahau kabisa swala la kuweka akiba, sahau kabisa swala la kuwa na vyanzo vingi vya mapato, kwa sababu pesa nyingi utazitumia vibaya na marafiki zako kwa sababu ya kula bata. Ikiwa marafiki zako wa karibu ni watu wahuni, na wewe utakuwa muhuni. Ikiwa marafiki zako wa karibu ni watu ambao wanapenda kujifunza na wanapenda kujiendeleza, na wewe utakuwa ni kama wao, na mwisho utafanikiwa. Kwa makini na nani unataka awe rafiki yako. Tengeneza marafiki kimkakati.
Si tunaelewa strategic partnership au strategic relationship. Mchague rafiki unajua kuna siku nitamhitaji kwa masuala ya kisheria. Huyu rafiki kuna siku nitamhitaji kwenye masuala ya afya. Huyu kuna siku nitamhitaji kwenye masuala ya ushauri wa kibiashara na masuala ya fedha. Huyu rafiki kuna siku nitamhitaji kwenye masuala ya kifedha, nitakuwa na shida ya kifedha. Kwa kila rafiki mchague kimkakati. Kinyume na hapo hutafanikiwa. Watu wanaofanikiwa ni watu wanaochagua marafiki kimkakati. Anajua kila rafiki yangu ana umuhimu fulani na kuna siku fulani nitamhitaji. Wewe marafiki zako wanakuhitajigi wewe tu au wewe ndio unawahitaji marafiki zako? Na unatakiwa na marafiki ambao wameendelea kuliko wewe. Sio wewe ndio umefanikiwa kuliko marafiki zako. Utakosa hamasa, utakosa kuwa inspired. Kuwa na marafiki ambao unatakiwa na marafiki ambao mpaka ukiwaangalia unasema hivi mimi nakosea wapi kwenye maisha? Sio na marafiki wewe umeendelea kuliko wewe. Sifa ya nne. Hiyo ilikuwa sifa ya tatu. Sifa ya nne, watu wanaofanikiwa kwenye maisha ni watu wanaopenda kujifunza na kujiendeleza. Kuna fixed mentality na kuna fixed mindset na kuna growth mindset. Kuna watu wenye fixed mindset au mentality ni watu ambao wanaamini wanajua mambo mengi, wanaamini kwamba wao hana mtu kitu cha kumfundisha au cha kumshauri. Ili ufanikiwe lazima uwe unapenda kujifunza na kujiendeleza. Robert Kiyosaki katika kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad anasema kuwa fedha bila ufahamu wa kifedha ni fedha itakayopotea muda sio mrefu. Miongoni mwa sababu kwa nini fedha ikifika kwako wewe inapotea tu, inapitiliza tu, haikai, ni kwa sababu huna maarifa ya fedha. Na ukiona unapata pesa lakini hujui inapotelea wapi, ukiona unapata pesa lakini hazibaki kwako, hauna akiba, hujajenga tabia kujiwekea akiba, hujaanza uwekezaji, basi ujue ni kwa sababu unakosa maarifa ya fedha. Fedha inaanza kushikwa kwanza kichwani kabla haijashikwa kwenye mikono au kwenye bank account. Kwa hiyo lazima ujifunze, lazima ujiendeleze. Ikiwa unachokijua wewe ndio tunachokijua sisi kwenye biashara, utaishia kupata matokeo ya kawaida kwenye biashara. Unataka kufanikiwa zaidi kwenye biashara, jua mbinu mbalimbali, soma vitabu mbalimbali. Unaona kitabu kama hiki kinaitwa How to Win Customer and Keep Them for Life. Hiki kitakupa mbinu za kupata wateja na kuwabakiza, kwa sababu kuna watu wanapata wateja lakini kuwabakiza ni changamoto. Kwa hiyo sasa, kama mtu unahitaji kufanikiwa kwenye maisha yako, unahitaji maarifa katika maeneo manne. Eneo la kwanza ni people skills, ujuzi kuhusiana na watu, ujue vyema kuhusiana na watu. Eneo la pili unahitaji maarifa katika masuala mazima ya sales, unahitaji kujua jinsi ya kuuza ulichonacho, kuuza skills ulizonazo, kuuza bidhaa ulionayo, kuuza huduma ulionayo. Eneo la tatu unahitaji maarifa ya kutangaza, marketing. Unahitaji kujua kutangaza ulichonacho, kwa sababu sio bidhaa bora au huduma bora ndio inafanikiwa sokoni, bali ni ile bidhaa ambayo inatangazwa. Eneo la aina ya nne ya maarifa, unahitaji maarifa ya fedha, financial management skills, ili pesa zikifika kwako zisiwe zinapotea. Kuna watu wanapata pesa nyingi lakini wanazipoteza kwa matumizi yasiyo lazima, wanazipoteza kwa kuwekeza katika sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo unahitaji hayo aina nne za maarifa: people skills, sales skills, marketing skills, financial management skills. Sio tumeelewana mpaka hapo? Watu wanaofanikiwa ni watu wanaojiendeleza na kujifunza. Mara mwisho kusoma kitabu ilikuwa ni lini? Twende kwenye sifa ya tano. Watu wanaofanikiwa ni watu wanaopenda kutatua matatizo ya watu. Unajua fedha imejificha kwenye matatizo, mafanikio yamejificha kwenye matatizo. Kwa kadri unavyotatua matatizo ofisini kwenu utapanda cheo na kuongezewa mshahara. Kwa kadri unavyotatua matatizo ya wateja wako utapata wateja wengi na mauzo makubwa kuliko watu wengine. Kwa kadri unavyotatua matatizo ya wananchi wako utaongeza sifa na utakuwa mwanasiasa bora, utakuwa kiongozi bora. Kwa hiyo kila unachokitamani kizuri kwenye maisha yako kipo kwenye matatizo ya watu. Jifunze kuyatatua ili uweze kupata pesa. Usikimbie matatizo, kwa sababu katika matatizo kuna baraka, katika matatizo kuna upendo, katika matatizo kuna fursa za kibiashara, mawazo ya kibiashara. Katika matatizo pia, ukitatua matatizo ya watu utapata chochote unachokihitaji. Kwa hiyo jilenge katika kutatua matatizo ya watu. Katika kitabu changu hiki cha Nguvu ya Kujua kuna sura nimeeleza kwamba ni kwa namna gani unaweza kubadili matatizo ya watu kuwa fedha, ni kwa namna gani unaweza ukafanikiwa kupitia changamoto za watu. Kwa hiyo watu wanaofanikiwa ni watu wanaopenda kutatua matatizo, sio watu wanaokimbia matatizo, sio watu wanaotafuta wa kuwalaumu yanapotokea matatizo. Hata ofisini kwenu usio ni mtu ambaye una victim mentality, kuamini kwamba uko hivi hivi kwa sababu kuna watu fulani wamekuletea matatizo fulani, wamekusababisha matatizo fulani. Usipende kutafuta wa kumlaumu. Ukiona kuna changamoto ofisini kwenu, kwenye biashara, jifunze kutatua matatizo, utafanikiwa zaidi. Sifa ya sita ya watu wanaofanikiwa. Watu wanaofanikiwa sio watu wavivu. Inawezekana wewe unaniangalia hapa ni mvivu ila hujui ni kama ni mvivu. Watu wavivu ni watu wa namna gani? Watu wavivu ni watu ambao wanapenda sana kulalamika kwenye biashara, kulalamikia wateja, kulalamikia viongozi wao, mabosi wao. Kwa ukiwa ni miongoni mwa mtu ambaye unapenda kulalamika, unapenda kulaumu watu, unalaumu wazazi kwa vile ulivyo, unalaumu serikali kwa kutokupa ajira, unalaumu mume, mke, unalaumu watoto wako, wewe ni mvivu. Watu wavivu ni wenye victim mentality, wanaamini wako hivi walivyo leo kwa sababu ya wazazi wao, Kwa sababu ya serikali. Ni watu ambao wanaona kama wameonewa, wako hivi walivyo leo kwa sababu ya watu fulani. Watu wavivu ni watu wanaopenda raha na starehe. Wanapenda kula bata, wanapenda kufanya party, wanapenda kuvuta. Watu wavivu ni watu wanaopenda kutumia madawa ya kulevya. Watu wavivu ni watu wanaopenda pombe, watu wanaopenda ngono. Hao ni watu wavivu. Watu wavivu ni watu ambao wanapenda kutumia sehemu kubwa muda wao kwenye burudani, na hawa watu hawawezi kufanikiwa. Mtu mvivu hana kiti kwenye ufalme wa mafanikio. Unataka kufanikiwa, acha uvivu. Hiyo ni kanuni nyepesi, acha uvivu. Watu wavivu ni watu ambao hawapendi kufanya kazi ngumu, wanapenda kufanya kazi laini, kazi rahisi. Unapofanya mambo rahisi, maisha yako yatakuwa magumu. Unapofanya mambo magumu yasiyowezwa kufanya na watu wengi, maisha yako yanakuwa rahisi. Yaani mtu anataka apate, anataka ajira apewe tu, apate sehemu ambayo ofisi nzuri, anapewa kiti cha kuzunguka kama hiki, Anapenda apewe kwenye sehemu yenye AC kama hiyo hapo. Yaani anataka aanzie hapo. Yaani mtu ni mvivu tu. Akiambiwa ajira iko mkoani hawezi kwenda. Akiambiwa bwana biashara lazima uwafuate wateja, ufanye door to door. Wakati mwingine tembea sehemu kwa sehemu kuwafuata wateja walipo, ni mvivu. Watu wavivu hawawezi kufanikiwa. Unataka kupata mafanikio kwenye maisha yako, acha uvivu. Punguza sehemu kubwa muda wako kwenye burudani na wekeza zaidi katika kujifunza na kujiendeleza. Lakini pia kama unataka kufanikiwa, acha kuombea na kufuatilia maisha ya watu. Watu wavivu ni watu wanaopenda kufuatilia maisha binafsi ya watu na sio kupenda kujifunza. Watu wavivu wana TV kubwa badala ya kuwa na library kubwa ya vitabu nyumbani kwao. Watu wavivu ni watu ambao hawana malengo kwa sababu hawataki kuwajibika kutekeleza malengo yao. Sifa ya saba ya watu wanaofanikiwa ni watu wavumilivu na wasiokata tamaa. Changamoto unazopitia wewe sio kwamba ndio kubwa kuliko zote, kuliko watu wote wanazozipitia. Kila mtu anapitia matatizo kwenye maisha, kila mtu anapitia changamoto. Usikubali kukata tamaa. Usikatie tamaa ajira uliopo, usikatie tamaa biashara ulionayo. Kuna biashara ili ufanikiwe unahitaji kuifanya kwa miaka 6 kwa serious. Sasa wewe unakuta mwaka wa 5 ndo unakata tamaa, kumbe mwaka wa 6 ndo neema ilikuwa inakuja. Kuna ajira ukiwepo utaonewa sana na bosi wako, usiondoke. Kuna neema yako inawezekana kwenye hiyo ajira. Unahitaji tu kuwa mvumilivu, kwa sababu kuna siku labda pengine huyo bosi ataondolewa, atakuja mwingine na atakupandisha cheo. Kwa kama ni mtu unayetaka kufanikiwa, sifa unayotakiwa kujijengea ni kuto kukata tamaa kwenye maisha yako. Kwa sababu ukikata tamaa hakuna option ya kufanikiwa. Ukikata tamaa hakuna namna unaweza kufanikiwa. Usikubali kukata tamaa, haijalishi umepitia magumu kiasi gani. Watu wanaofanikiwa, utofauti mkubwa kati ya watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa. Watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanaamini katika uwezo wao, wanaamini katika ndoto yao na wako tayari kukata tamaa kwenye maisha yao. Sifa ya 8 ya watu wanaofanikiwa, sio watu wa starehe na burudani. Inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao mnapenda sana raha na starehe. Kumbuka kwenye maisha kwamba ili uweze kufanikiwa unapaswa kuishi sasa kama mtumwa ili baadaye uishi kama mfalme. Dhana ya kutunza pesa ni dhana pana, inahitaji nidhamu kubwa sana. Ukiwa ni mtu unayependa starehe, starehe ya kunywa pombe, starehe ya wanawake, starehe ya kuvuta, itakupotezea sana hela. Hizo aina tatu za starehe: starehe ya pombe, starehe ya kuvuta, unavuta bangi, unavuta sigara, starehe ya pombe ya wanawake, ni starehe ambazo zitakupotezea sana pesa. Kuna watu kinachowakwamisha wao kufanikiwa ni kimoja tu, wanawake. Yaani isingekuwa hivyo hao wangefanikiwa. Kuna wengine ni pombe, anakwambia, yaani anakwambia sasa mimi bwana, mimi singekuwa pombe mimi ningekuwa mbali sana. Yaani anajua kabisa udhaifu wake uko kwenye pombe na pombe ndio unamfanya asifanikiwe. Kuna watu walitakiwa wajenge miaka 10 iliyopita, lakini mpaka leo wana miaka 50, wana miaka 60, hawajajenga kwa sababu ya pombe, hawajajenga kwa sababu ya wanawake, hawajajenga kwa sababu ya kuendekeza madawa na bangi. Kwa kama unahitaji kufanikiwa, acha starehe. Watu wanaofanikiwa sio watu wa starehe. Angalia mabilionea wengi, hata matajiri wakubwa hapa Tanzania, huwezi kuwakuta kwenye viwanja na kula bata. Na katika starehe pia acha kujifanya kutaka kuonekana tajiri. Kuna watu wanafanya starehe ili waonekane wana hela na maisha mazuri. Lengo kwenye maisha yako liwe ni kuwa tajiri na sio kutaka kuonekana tajiri. Hiyo ni sifa ya 8 ya watu wanaofanikiwa, sio watu wa starehe, sio watu wa kupenda sana burudani kupita kiasi. Sifa ya 9 ya watu wanaofanikiwa ni watu wanaoweka akiba. William Clement, napenda kumnukuu, kutoka Marekani, milionea mkubwa sana kutoka Marekani, anasema kama huwezi kutunza pesa, roho ya ukuu na mafanikio haipo ndani yako. Unataka kufanikiwa, kanuni ni rahisi. Tunza pesa nyingi kwenye maisha yako. Spend less than you earn. Tumia kidogo kuliko unavyopata. Unaingiza milioni, tumia 800,000, tumia 700,000, hiyo inayobaki unatakiwa utunze, hiyo inayobaki unatakiwa uweke akiba. Na weka akiba yako sehemu ambayo inaongezeka thamani. Usiweke akiba inakaa mwaka miaka miwili sehemu ambayo iongezeke thamani. Weka akiba yako sehemu kama UTT, weka akiba yako sehemu kama kwenye hatifungani, itakusaidia zaidi. Ukitaka kujua mambo mengi kuhusiana na UTT hatifungani, tafuta, kuna video nimeeleza, lakini pia unaweza kusoma kitabu changu cha Kanuni 20 za Fedha. Watu wanaofanikiwa ni watu wanaoweka akiba. Na kama hauweki akiba ukiwa na kipato kidogo, hata utakapokuwa na kipato kikubwa hautaweka akiba. Kuweka akiba sio swala la ukubwa wa kipato, ni swala la nidhamu.
Na ili ufanikiwe unatakiwa uweke akiba angalau asilimia 10 mpaka 20 ya kipato chako kila mwezi, ambao utaiweka hiyo akiba kwa ajili ya kukuzalishia pesa. Akiba najua wengi mnaweka, lakini akiba ninayozungumzia mimi hapa wanaoiweka watu wanaofanikiwa ni ile akiba kwa ajili ya kuzalisha pesa, sio akiba kwa ajili ya kulipa kodi au kulipa ada ya watoto. Weka akiba kwa ajili ya kuzalisha pesa ndio utafanikiwa. Akiba itakusaidia kujenga nyumba, kununua viwanja, kuanzisha biashara. Sana sana akiba kwa ajili ya kuanzisha biashara au kuanzisha chanzo kingine cha mapato, ndipo utafanikiwa. Kwa hiyo watu wanaofanikiwa ni watu wanaoweka akiba. Hamna namna utaanzisha biashara kama huweki akiba. Hakuna namna utajenga nyumba kama huweki akiba. Hakuna namna utanunua gari lako kama huweki akiba. Sifa ya 10 na ya mwisho kwa siku ya leo ya watu wanaofanikiwa ni watu wanaozingatia mambo ya rohoni. Ili ufanikiwe kwenye maisha yako lazima uelewe kwamba binadamu ni kiumbe anaishi katika ulimwengu aina mbili kwa wakati mmoja, ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Ili ufanikiwe lazima ujue kuishi katika aina zote mbili za ulimwengu. Ili ufanikiwe lazima ujue kupambana vita katika aina zote mbili za ulimwengu. Watu wanaofanikiwa ni watu wa rohoni, wanatofautiana tu. Kuna wengine ni watumishi wa shetani, wengine ni watumishi wa Mungu. Lakini hakuna namna unaweza ukafanikiwa kwa viwango vya juu kama uzingatii mambo ya rohoni, kwa sababu kwa kadri unavyozidi kufanikiwa vita inazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Unaweza ukajifunza mambo mengi sana kupitia mimi, kupitia YouTube channel yangu hii. Tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia nina vitabu bwana ambavyo vitakupa elimu ya fedha, biashara na mafanikio. Kitabu changu cha kwanza ni hiki, kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kitabu changu cha pili kinaitwa Nguvu ya Kujua. Hiki kitakusaidia kujua mambo 16 unayopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Kitabu changu cha tatu ni hiki, kinahusu biashara, kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kitabu kitakupa hatua kwa hatua ni kwa jinsi gani unaweza kuanzisha biashara itakayofanikiwa. Kitabu chochote kati ya hiki ukipata ni shilingi 20,000 tu kwa sasa. Wasiliana nami kupata vitabu hivi kwa namba za simu zinazopita katika skrini. Lakini bwana, nina habari njema. Kwa sasa tumefungua duka la vitabu linaloitwa Akili Plus Bookshop. Hapa tuna vitabu vingi vya fedha, biashara na mafanikio, na vitabu vyetu ni original kabisa. Lakini tuna vitabu vya Kiingereza, lakini tuna vitabu pia vya Kiswahili. Baadhi ya vitabu bora tulivyonavyo kama hiki kinaitwa Atomic Habits, lakini tuna vitabu pia kama hiki kinaitwa The Magic of Thinking Big. Kuna kitabu maarufu sana hiki kinaitwa Seven Habits of Highly Effective People. Tuna vitabu vingi pia, tunavyo vya biashara kama hiki kinaitwa Sell Like Crazy. Tunavyo vingi. Kuna hiki cha biashara kinaitwa How to Win Customers and Keep Them for Life. Tuna kitabu bora cha fedha kama hiki Psychology of Money. Kwa hiyo dukani kwetu tuna vitabu vingi, tuna Rich Dad Poor Dad, tuna kitabu cha Ikigai, tuna vitabu vingi sana. Karibuni sana duka letu. Duka letu la vitabu kwa sasa linapatikana Survey karibu na Mlimani City. Wasiliana nasi kwa namba za simu kufika dukani kwetu au kupata vitabu vyangu hivi vitatu nilivyokuonyesha. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii, Instagram Victor Mwambene, TikTok Victor Mwambene, na hapa YouTube usisahau kusubscribe. Namba zangu za simu 0744 12 66 40, 0744 12 66 40. Asante sana, tukutane wakati mwingine.